Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi yote mitatu ambayo imeshapita, mimi kama mgeni rasmi wa hiyo siku nilikuwa nikijiuliza kwamba inakuweje kwamba huyu mtoto hatumsikii mpaka leo. Lakini vile vile inakuweje kwamba mpaka sasa hivi zawadi hajapata mpaka sasa hivi. Na kwa kusikitisha sana, hata siku ya tukio lenyewe naweza nikasema kwamba ni uhuni tu fulani ambao ulifanyika pale, kwa sababu kawaida tumeshazoea na imekuwa ni bahati kwamba nimeshahudhuria mashindano mengi. Na mashindano yote kimsingi unapoalikwa kama mgeni rasmi, unapokuwa waziri au naibu waziri kama mgeni rasmi, manake siku ya tukio, manake anapotangazwa mshindi tu ndipo hapo ambapo zawadi inakabidhiwa kwa mshindi. Lakini siku ile niliitwa nikaenda, na ilikuwa tarehe 24 kuamkia sikukuu ya Christmas, nikaacha familia yangu kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa hiyo sikukuu sikuwa na familia kutokana na kwamba niliona kwamba kuna uzito mkubwa sana wa hili jambo, kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na BSS katika kuibua vipaji vya vijana, lakini vile vile katika kuwasaidia vijana kimuziki. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wizara tulilipa uzito sana hilo jambo, na nikaenda pale kwenda kuhudhuria hayo mashindano. Lakini nilitegemea kabisa kwamba baada ya shindano kuisha nitapewa zawadi niweze kumkabidhi mshindi. Lakini nilipoongea akaja akaongea mkurugenzi ambaye ni Madam Rita, akaongea akaondoka. Nilipouliza zawadi iko wapi sikupewa jibu la msingi. Na hata baada ya lile tukio tunajua kwamba kwenye mashindano kuna kawaida mkishaongea mnaenda pale mbele, mnaenda kwenye vyombo vya habari mnazungumza. Lakini napo nikajikuta kwamba niko peke yangu. Hakuna cha mkurugenzi wa BSS, hakuna cha kiongozi yoyote kutoka Benchmark. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yalionyesha kabisa kwamba hapa kuna shida. Lakini nikasema okay, ngoja kwanza tujipe muda tuangalie kwamba hili swala linaendaje. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna ukimya kutoka kwa mhusika mwenyewe ambaye ndiye mlalamikaji, tukaona okay, inawezekana labda wao wana makubaliano yao. Lakini kumbe ni kwa sababu alikuwa anaambiwa subiri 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 subiri. Hasa sasa hivi tumepokea hii barua. Hii barua imetoka kwa mzazi, na mzazi ameeleza kwa masikitiko makubwa sana, kama ambavyo na mimi nimesikitika kuona kwamba nilihusishwa kwenye tukio ambalo halikwenda vile ambavyo lilipaswa kwenda. Sasa mzazi wake ameeleza sana kwamba kijana wake kwa kweli amevunjika moyo, na wao kama wazazi walikuwa na matumaini makubwa sana baada ya kuona kwamba kijana wao ameshinda hilo shindano, na walitegemea kwamba itakuwa ni msingi mkubwa sana sasa kijana wao aweze kuweza kuingia rasmi sasa kwenye soko la mziki, kwa sababu kipaji anacho na uwezo anao, lakini wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara, na wameeleza kwamba wamekuwa pia wakifunga safari kwenda Dar es Salaam mara kwa mara kwenda kufuatilia kuona na sasa muda umefika, lakini hakuna ambacho mshindi amekipata. Sasa sisi kama wizara, sasa kitu ambacho tumefanya baada ya kupokea hayo malalamiko, tuliweza kuwasiliana na mkurugenzi wa Benchmark ambaye ni Madam Rita, na katika maelezo yake amekiri kwamba ni kweli pesa hawajampa mpaka sasa hivi kama ambavyo yalikuwa makubaliano kwamba zawadi ya mshindi namba 1 ni milioni 50, kwa maana milioni 20 watampa kama zawadi, lakini milioni 30 itatumika kwa ajili ya kumuendeleza sasa kimziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna walichompa zaidi ya kumpa shilingi milioni 1 tu ndiyo ambayo amepewa. Na hiyo milioni 1 ametuambia yeye Meshack kwamba amepewa milioni 1, lakini wao wanadai kwamba wamempa milioni 2. Hasa kwenye kumuuliza Meshack amekiri kwamba ziko zawadi ambazo waliwapa washindi wote, kwa maana baada ya lile tukio mshindi kupatikana, mshindi namba 1, namba 2, namba 3, kuna zawadi ambazo walipewa kama wote, kama kuwapongeza. Sasa ndio hiyo milioni 1. Lakini kimsingi kwenye ile milioni 20 ambacho yeye amepewa mpaka sasa hivi ni milioni 1 tu, na hakuna dalili yoyote kwamba atalipwa hizo pesa. Sasa kwenye majibu ambayo Madam Rita ametoa kwa wizara ni kwamba kuna changamoto kubwa ya udhamini, na kama tunavyofahamu mdhamini wao alikuwa ni StarTimes, kwa maana Star Media. Sasa Madam Rita anadai kwamba viongozi wa Star Media hawapo nchini kutokana na hili janga la corona, kwa hiyo wameshindwa kuja nchini, kwa hiyo ndio maana wao hawajapata pesa, kitu ambacho sio sahihi. Na kama waandishi wa habari mtakuwa mnafuatilia vizuri, mtakubaliana na mimi kwamba juzi TBC walikuwa wanazindua programu yao au kipindi chao kinaitwa Aridhio. Sasa na pale tulikuwa na mkurugenzi wa Star Media alikuwepo, Na viongozi wengine wapo akiwepo Juma Sharobalo pamoja na wengine wote wako nchini. Kwa hiyo kimsingi utetezi wake au hoja yake ambayo ameitoa kwa serikali kwamba wadhamini hawapo, wamekwama China, si kweli. Viongozi wote wa Star Media wako nchini na hata juzi tulikuwa nao pale TBC. Lakini vile vile hoja yake ya pili ambayo ameitoa ni kwamba Star Media hawajawalipa pesa. Na kwa sababu Star Media ndio alikuwa mdhamini mkuu, kwamba wamekwama kuwalipa pesa wao BSS. Kwa hiyo ndio maana nao pia BSS wameshindwa kumlipa mshindi pesa yake. Hasa sisi kama serikali pia tumefanya follow up kuweza kujiridhisha kuangalia, je, ni kweli kwamba Star Media hawajamlipa pesa BSS ambayo ni pesa ya udhamini. Sasa majibu ambayo tumeyapata kutoka kwa Star Media ni kwamba walishawalipa pesa zote. Na hizo pesa zimelipwa kwa awamu. Walilipa awamu ya kwanza, wakawalipa awamu ya pili, lakini vile vile wakawalipa awamu ya tatu ambayo makubaliano yao yalikuwa kwamba baada ya shindano sasa kumalizika watamalizia kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo tumepata kutoka Star Media kwamba pesa ya mwisho kabisa ambayo BSS walikuwa wanaidai StarTimes imelipwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa sababu shindano lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 12, maana hiyo pesa imetoka mwezi wa kwanza, wiki chache tu au siku chache tu baada ya shindano kumalizika. Sasa mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba sasa hapa tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya sintofahamu. Na tunafahamu namna gani ambapo vijana wamejitoa, wamejituma, wamefanya kazi nzuri, wana malengo, wanatamani kuona kwamba sasa na wao malengo yao yanafikiwa, lakini tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya vikwazo ambavyo kimsingi kama serikali, lakini kama wizara ambayo tunasimamia masuala haya ya sanaa, tusipoyafanyia kazi yataleta shida kubwa kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo kimsingi utetezi wote ambao ameutoa Madam Rita si kweli na ni uongo. Na sasa tunapata shida kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea, na hii naomba tu niliweke wazi kwamba tunapozungumzia watu ambao au kampuni ambayo inafanya vizuri sana kwenye kuibua vipaji vya vijana, hatuwezi kuacha benchmark. Wanafanya kazi nzuri kwa maana ya BSS, lakini sasa kwa hili kwa kweli sisi kama wizara hatuwezi kunyamaza na hatuwezi kulifumbia macho kwa sababu wamekiuka sheria, lakini vile vile walinihusisha na mimi sasa mwisho wa siku na mimi naibu waziri, lakini kama mlezi sasa wa wasanii nitaonekana kwamba na mimi nilishiriki kwenye kitu ambacho si halali, kwenye kitu ambacho kilifanyika kiujanja ujanja. Hasa na kwa sababu nimejiridhisha kwamba ni kweli pesa wamepewa, lakini wao ndio wanaomzungusha huyu kijana kumpa pesa yake. Maana hicho kitu wamefanya ujanja na wamefanya kitu ambacho hakipendezi, na sisi kama wizara kwa kweli tumesikitika, na tumesikitika kwa sababu hatukutegemea kwamba watu ambao tunawategemea kukuza tasnia hii ya sanaa wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kimsingi maelezo yao ndio hayo, lakini kabla mimi sijaenda sasa kwenye maelezo ya serikali, labda nizungumze tu kidogo kwa sababu mashindano haya yamekuwepo kwa miaka mingi.